Mr. and Mrs. Mwijaku ni miongoni mwa Watanzania wanaokwenda kuandika historia, ni miongoni mwa Watanzania ambao wanakwenda kushuhudia.
Wanasema lisemwalo basi lipo, kama halipo laja. E bwana, mchakato na pilika pilika za kuelekea kwenye shughuli ya kwake Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala linaendelea kufukuta kweli kweli. Mchana tulikujuza kuhusiana na Dr. Kumbuka kupewa kadi ya mwaliko, na sasa hivi tuna taarifa nyingine juu ya DC wa Instagram. Huyu si mwingine bali ni Mwijaku. Ameshare pia na yeye kadi ambazo amepewa mwaliko yeye pamoja na mke wake, yani Mr. and Mrs. Mwijaku, nao wamepatiwa kadi zao kwa ajili ya kwenda kushuhudia tukio la kesho ambalo atalifanya Harmonize pamoja na Kajala. Of course naona wao hawajaamua kuweka wazi kitu gani ambacho atakifanya kesho, lakini hawa watu wa pembeni ndio hasa wameanza kutrendisha hili jambo. Kwa hiyo wao wameamua kama kuchuna fulani. Safari hii hao jamaa naona wamekuja kwa style ya kitofauti sana. Wameamua kufanya mapenzi yao kuwa private kwa namna fulani hivi kwenye baadhi ya vitu, na ndio maana hili tukio limeshtukiza sana. Yani imekuwa ni kimya kimya. Of course tunataka tujue ni kitu gani hasa ambacho kitafanyika kesho. Je, ni harusi? Ndio ndoa tayari imefungwa? Kwa sababu tukio zima itafanyika pale Serena Hotel Dar es Salaam. Sasa tunachojiuliza, je, ni ndoa imefungwa ndo wanakwenda kupongezwa pale Serena Hotel ama kuna kitu gani? Msasa Online hatutofeli, tutafika pale kuhakikisha kwamba tunakupa kila kinachoendelea. Kikubwa subscribe channel yetu ili usipitwe na chochote ambacho kitatokea pale. Saa 24 tuko Facebook, tupo Instagram pamoja na Twitter kuhakikisha kwamba tunakupa story. Lakini mimi naomba nisiwe na mengi sana, ni kuonyeshe tu kile ambacho Mwijaku alikizungumza ama amekizungumza kutokana na hizo kadi ambazo amezishika hapo.
Mr. and Mrs. Mwijaku ni miongoni mwa Watanzania wanaokwenda kuandika historia, ni miongoni mwa Watanzania ambao wanakwenda kushuhudia, ni miongoni mwa Watanzania ambao wanakwenda kushuhudia tukio la kesho. Asante shemeji yangu Kajala, asante ndugu yangu Harmonize. Historia inakwenda kuandikwa kesho tarehe 25. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki familia mpya katika bibi na bwana. Kesho Mr. and Mrs. Mwijaku tuko Serena. Hamuamini macho yenu, hamuamini, hamuamini macho, hamuamini macho yenu eh? Kesho.
Nafikiri umesikia kwa mara nyingine tena. Nilikuonyesha mwanzoni kidogo na sasa hivi nimekumalizia vizuri zaidi. Umeweza kuyasikia yote ambayo Mwijaku ameweza kuyazungumza kuelekea kwenye hiyo siku kubwa kabisa. Kunani? Basi kaa karibu na Msasa Online, subscribe ili usipitwe na chochote ambacho tutakiweka. Saa 24 tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Msasa kisasa zaidi.